Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea na kipindi chetu cha fiqhu salah, kipindi ambacho kinazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ibada ya swala. Leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na baadhi ya vipengele kuhusiana na sifatu swala, namna ya swala, na vile vile hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana na swala, na pia muda ukiwa unaturuhusu tutakumbushana kuhusiana na nguzo za swala na mambo ambayo ni wajibati katika swala na mambo ambayo ni ya sunna katika ibada tukufu ya swala. Swala kama swala, ndugu zangu katika imani, yatakiwa Muislamu katika ibada yake ya swala awe na kaida, awe na kanuni ya kwamba ibada ya swala ninayoiswali ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba sallu kama raaitumuni usalli, hadithi ya Imamu al-Bukhari rahimahullah, kwamba swalini, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Na alhamdulillah, zama tulizonazo masahaba radhiallahu anhum walimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam namna anavyoswali, Mtume akawafundisha swala, na masahaba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka duniani wakazagaa sehemu tofauti katika ardhi ya Allah, wakawa wanaelekeza watu ibada, na wanachuoni wakatunga vitabu mbalimbali ambavyo vinahusiana na ibada ya swala. Ni jukumu letu ndugu zangu katika imani kufanya juhudi na kufuatilia ibada ya swala iliyokuwa sahihi, kwa sababu ikiwa wewe una simu, vocha imekwisha, unajua kuna umuhimu wa kuongeza vocha. Data zimekwisha, kuna umuhimu wa kuongeza data. Vile vile katika masala ya ibada, kwamba kipengele fulani hukijui, basi atakiwa ujitahidi, jitahidi kile kipengele ukijue, ujifundishe na uwaulize wanaojua, ili ufanye ibada iliyokuwa sahihi, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ibada ya swala inabeba kichwa cha habari sallu kama raaitumuni usalli, mwe mnaswali kama mlivyoniona nikiswali. Anasema Mama Aisha radhiallahu anha katika kuelezea swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kaipokea alimamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yastaftihu salah, anafungua swala bitakbir, kwa kutoa takbira, Allahu akbar, na vitanga vyake hivi ima vinakuwa ni usawa wa masikio, Allahu akbar, au usawa wa mabega, Allahu akbar, na wala mikono haiendi nyuma kama baadhi ya watu wengine wanaleta mchezo katika swala, mtu anaipeleka mikono nyuma kabisa, Allahu akbar, au kuna mwingine anajifanyia tu Allahu akbar, au mwingine tu Allahu akbar. Hii ni ibada. Ili ulipwe na Allah subhanahu wa ta'ala, yatakiwa uitekeleze kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Mama Aisha radhiallahu anha anatuambia kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anafungua swala kwa takbira, Allahu akbar, kisha anafunga swala. Mkono wa kuume unakuwa juu ya kiganja cha mkono wa kushoto, ima unaweka juu hivi au kwenye mafsal, kwenye maunganishio ya mkono wa kuume yanakutana na maunganishio ya kiganja cha mkono wa kushoto katikati hapa, au kabdhu, au unashika. Na sio kuswali hivi umefunga mikono hivi, au mtu umefunga mikono hivi, au kuna wale ambao mikono anaiweka shingoni kabisa huku. Hapana. Baada ya kufunga swala, kufunga mikono, ndugu zangu katika imani, kwa kutoa takbiratul ihram, anaomba dua ya ufunguzi wa swala.
Na dua za ufunguzi wa swala zipo nyingi. Dua za ufunguzi wa swala zipo nyingi ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa hizo, baada ya kufunga swala kuna subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Kuna dua ya ufunguzi wa swala, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahiyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kuna dua nyingine za ufunguzi wa swala, Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kuna dua za ufunguzi wa swala, Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil fatira samawati wal ard alima alghaibi washahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtulifa fihi min alhaq biidhnik innaka tahdi man tashau ila siratikal mustaqim. Kwa hiyo na mfano wa dua nyingine ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Baada ya dua ya ufunguzi wa swala unasoma alhamdu. Baada ya alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Umemaliza alhamdu, unasoma na sura nyingine kama utasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Umemaliza kusoma sura nyingine, unakwenda katika rukuu. Wakati ulifunga swala, Allahu akbar, macho yako yaangalie sehemu ya kusujudu. Ukasoma dua ya ufunguzi wa swala, ukasoma alhamdu, ukasoma na sura nyingine, umemaliza Allahu akbar, unanyanyua tena mikono, unakwenda kwenye rukuu. Unakwenda kwenye rukuu, ndugu zangu katika imani. Na ukaenda kwenye rukuu yatakiwa utulie. Mgongo uwe sawa sawa. Kuna wale ambao wakaenda kwenye rukuu, yani mgongo, yani kichwa kipo juu kabisa, yani ameinama kidogo. Hapana. Au na kuna yule ambaye ameinama sana. Hii haipendezi ndugu zangu katika imani. Yatakiwa ujitahidi uwe sawa kwa sawa. Na mikono wakati umeweka kwenye rukuu, hebu itoe kidogo, itoke kidogo. Usinyooshe moja kwa moja kwenye rukuu, ichomoze kidogo. Umemaliza rukuu, upo kwenye rukuu, unaangalia sehemu ya kusujudu, unasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ima mara moja au mara tatu, kutokana na imamu namna atavyochelewa pale. Umeinuka, sami Allahu liman hamida, tena unanyanyua mikono, rabbana walakal hamdu. Macho yako yanaangalia sehemu ya kusujudu. Usi unaswali unaangalia mbele. Ni katika makosa ambayo tunayafanya. Au mtu anaswali, mtu akichukua viatu vyake, unaona mtu anageuka anamwangalia. Tena mtu anamwangalia alafu yuko anajikuna ili watu wasijue kama anaangalia pembeni. Unamdanganya nani? Unajidanganya mwenyewe katika swala. Na hicho kitendo kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, ni ikhtilasun yakhtalisu shaitani min salati al-abd. Huo ni wizi. Kila unapoangalia pembeni ndani ya swala yako ni wizi, unaiba ndani ya swala. Shaitani anaiba ndani ya swala yako. Unajikuta uwezekano ukapata thawabu moja. Subhanallah. Kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho umetoa salamu, unapata moja. Na baya zaidi, kuna wale ambao wameswali pamoja na imam mpaka swala imemalizika, mtu amepata sifuri chini ya sifuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeinuka, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, angalia sehemu ya kusujudu. Unatulia katika swala yako, unakwenda sijida. Jitahidi viungo aina saba vifike chini, aina saba, viganja viwili vya mikono viwe chini. Tena wakati viganja unaviweka chini, viwe vimeelekea kibla. Usi umeswali unasujudu nini vidole kimoja kimeelekea mashariki kingine magharibi, au unaswali hivi? Hapana, vielekee kibla. Kwa hivi ni viungo viwili pamoja na magoti mawili vinakuwa viungo vinne, pamoja na vidole vya miguu inakuwa sita. Na ikiwezekana vidole vya miguu hebu vibananishe, kutanisha miguu yako wakati wa sijida, alafu vidole uvikunje vielekee kibla.
Na kiungo cha saba ni bapa la uso pamoja na pua, kinahesabika ni kiungo kimoja. Hivi ni viungo saba yatakiwa vifike chini wakati wa kusujudu. Allah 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 Allah, ndugu yangu, kuna baadhi wenye kuswali wakati wa kusujudu pua lao halifiki chini. Hili ni kosa. Yeyote atakayeswali hali ya kuwa pua lake halikufika chini, swala yake ina matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan. Na kuna wale ambao wakienda sijida midomo wanaiweka chini. Katika viungo ambavyo haviruhusiwi kufika chini ni midomo. Midomo sio katika viungo vya kufika chini, ni pua. Hata kama kapua kako kakiwa ni kadogo, kafikishe chini hivyo hivyo. Kwa hiyo umekwenda sijida, baada ya kutoka sijida, Allahu akbar, viganja vyako hivi ima utaviweka kwenye mapaja yako au utaviweka kwenye magoti yako. Njia mbili zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna ulivyofanya kwenye rakaa ya kwanza ndivyo utavyofanya katika rakaa ya pili. Tofauti ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ni ile dua ya ufunguzi wa swala. Kwenye rakaa ya pili hutosoma dua ya ufunguzi wa swala, utaanzia tu kwenye alhamdu na kuendelea. Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, katika masala ya swala ni utakaa tahiyatu, na kwenye tahiyatu utanyoosha kidole, na kuna namna takriban kama tatu za kunyoosha kidole ndani ya swala. Aina ya kwanza, unakunja kidole kidogo, unakunja na kidole kinachofuata, na unakunja na kidole kati, vinabaki vidole viwili. Hiki kidole gumba unakiweka chini ya kidole shahada. Aina ya pili, unakunja kidole kidogo, unakunja kidole pete, vimebaki vidole vitatu. Hiki kidole cha kati pamoja na kidole gumba unavikutanisha, unatengeneza duara 55, unatengeneza duara, alafu kidole shahada kinakuwa kimenyooka. Aina ya tatu, unakunja kidole kidogo na kidole pete unakunja na kidole kati unakunja na kidole gumba unakunja, inakuwa hii ni aina ya tatu ya kunyoosha kidole. Sasa ukiwa kwenye tahiyatu, ikiwa ni tahiyatu ya kwanza au ni tahiyatu ya mwisho, macho yako badala ya kuangalia sehemu ya kusujudu, angalia kwenye kidole chako. Ndivyo alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile katika swala, ndugu zangu katika imani, kipengele cha kutoa salamu. Kuna makosa ambayo baadhi yetu tunayafanya. Mtu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hili ni kosa. Kuna yule ambaye vitanga pamoja na kichwa havifanyii tahariki vyote, havipandishi vyote. Lakini kuna mwingine ima kichwa tu peke yake, vitanga vimebaki kwenye magoti, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hili ni kosa. Au mwingine kichwa amekiweka kawaida, lakini ni mikono ndio inacheza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haifai, haifai ndugu zangu katika hiki kipengele cha kuchezesha mikono hiki haifai. Mikono yako weka kawaida, weka kawaida kwenye magoti au kwenye mapaja. Toa salamu kawaida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukitoka kulia usisimame hapa katikati, hakuna kiziwizi kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alafu unasimama hapo assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapana, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, upande wa kulia na upande wa kushoto. Hapa ndugu zangu katika imani, utakuwa umemaliza swala. Kitachofuata itakuwa ni adhkari baada ya swala. Na ukimaliza swala baada ya kutoa salamu, usifanye hivi mikono, alhamdulillah. Hili ni kosa. Au kuna baadhi ya watu ndani ya swala akiinuka sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, usifanye mikono hivi kwenye rabbana walakal hamd. Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, unanyonyoa mikono hivi, sio hivi. Na kuna wengine sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, anafuta na mikono. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo baada ya salam kinachofuata ni adhkari. Adhkari baada ya salam, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Unaita na dhikri nyingine ambazo zimethibiti, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mania lima ataita wala mumtiya lima manata wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddi. Kuna adhkari ya kusoma qul wallahu, kuna adhkari ya kusoma ayatul kursi, kuna zile tasbihi subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, inakuwa 99, unamalizia 100 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, inakuwa 100 imekamilika. Au subhanallah mara 25, alhamdulillah mara 25, Allahu akbar mara 25, la ilaha illa Allah mara 25. Au subhanallah mara 11, alhamdulillah mara 11, Allahu akbar mara 11. Au subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Hizi ni aina mbalimbali za dhikri ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile swala ni nukta muhimu. Swala ya mwanamume ndiyo swala ya mwanamke. Namna anavyoswali mwanamume ndivyo inavyotakiwa aswali mwanamke. Hakuna tofauti kati ya swala ya mwanamume na swala ya mwanamke, au vipengele vya swala kwamba mwanamke itakiwa afanye hivi, mwanamume afanye vile. Hapana, swala ni moja ndugu zangu katika imani. Na baada ya hapo ya kumaliza kuswali, kinachofuata ni mambo mbalimbali ya swala. Mambo mbalimbali ya swala ndugu zangu katika imani. Kuna kipengele cha nguzo zile za swala, kuna wajibati swala. Wanaeleza wanachuoni ya kwamba nguzo za swala zipo 14. Na nguzo maana yake ni jambo ambalo ukiliacha kwa makusudi ndani ya swala, swala yako inaharibika na unapata madhambi na unaweza ukakufuru huko unacheza na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisahau nguzo, kipengele ambacho ni cha nguzo ndani ya swala umekisahau, ukakikumbuka kwenye rakaa inayofuata, basi ile rakaa iliyopita inakufa. Mfano umekumbuka katika rakaa ya pili, ile rakaa ya kwanza inakufa, rakaa ya pili ndio inakuwa rakaa ya kwanza. Hebu tuziangalie hizi nguzo ambazo ni 14. Jambo la kwanza ni nia. Nia ya ile ibada ya swala. Unataka kuswali ya dhuhuri, unakuwa na nia, na nia sehemu yake ni moyoni. Yale mambo ya kusimama uswali fardha salati dhuhuri arba rakaati lillahi taala, haya ni mambo ambayo kwa kweli hayafai. Nia ni moyoni. Umesikia adhana, umetawadha nyumbani, unaelekea msikitini, nia yako ni kuswali, sio kutamka. Nia ni moyoni. Kwa hiyo nia ni nguzo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kusimama. Kuna baadhi ya watu anaamua tu yeye kuswali amekaa. Yeyote atakayeswali amekaa, hali ya kuwa na uwezo wa kuswali amesimama, swala yake ni batil. Na vile vile nguzo ni takbiratul ihram, ile takbiri ya mwanzo, Allahu akbar, hii ni nguzo. Baadhi ya watu wanaharibu swala, anamkuta imamu yupo kwenye rukuu, kwa hiyo anakimbia kule ili aiwahi hii rakaa. Akifika tu Allahu akbar, moja kwa moja anakwenda kwenye rukuu. Hakuleta takbiratul ihram ya ufunguzi wa swala, Allahu akbar, alafu ndo natua nyingine Allahu akbar ya kwenda kwenye rukuu. Ye hakufanya hivyo, swala yake inaharibika. Vile vile kusoma alhamdu ni katika nguzo. Kwenda rukuu ni nguzo. Al-i'tidali min ar-rukuu, kuinuka sami Allahu liman hamida ni nguzo ambayo ni ya sita hiyo. Ya saba, kusujudia viungo saba, viungo aina saba ambavyo tumevitaja ni nguzo. Kukaa kile kikao baina ya sijida mbili ni nguzo.
Na tahiyatu ya mwisho ni nguzo ambayo ni ya 9 hiyo. Kusoma tahiyatu ya mwisho, yale maneno sasa, maneno ya tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nguzo katika tahiyatu ya mwisho. Kutoa salamu ni nguzo. Hauwezi tu ukawa upo kwenye tahiyatu, umemaliza maneno ya tahiyatu alafu ukainuka zako ukachukua viatu ukaondoka bila kutoa salamu, sala yako ni batil. Kwa hiyo kutoa salamu ni nguzo. Na vile vile nguzo ya 13 ni utulivu katika kila kipengele. Katika hizi nguzo zote ambazo tumezitaja, utulivu ni nguzo. Vile vile atartibu, huu mpangilio. Umesimama, unakwenda rukuu, unainuka sami Allah liman hamida, unakwenda sijida ya kwanza, kikao baina ya sijida mbili, unakwenda sijida ya pili. Huu mpangilio ni nguzo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo haya ni mambo 14 ambayo ni nguzo katika swala. Vile vile kuna mambo ambayo ni wajibati. Wajibati ni jambo ambalo umelisahau ndani ya swala halafu ukalikumbuka kwenye rakaa ya pili. Yatakiwa wewe uendelee na swala, lakini yatakiwa ulete sijida tusahwi kabla ya kutoa salamu. Ni mambo 8 wameeleza wanachuoni. Jambo la kwanza, takbira zote ndani ya swala. Takbira zote ndani ya swala ni wajibu, ni katika wajibati, isipokuwa takbira moja ile ya ufunguzi wa swala ndiyo nguzo. Lakini zile takbirat wanaita takbiratul intiqalat, zile takbira za kuhama, Allahu akbar unaenda rukuu, sami Allah liman hamida unaenda Allahu akbar unaenda sijida, Allahu akbar unatoka sijida, Allahu akbar unakwenda sijida nyingine. Hizi zote ni katika wajibati. Na vile vile kusema subhana rabbiyal azim katika rukuu ni wajib, ni katika wajibati. Subhana rabbiyal a'la katika sijida ni katika wajibati. Kusema sami Allahu liman hamida ni katika wajibati. Na kusema rabbana walakal hamdu vile vile ni katika wajibati. Na kuomba dua baina ya sijida mbili, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli ni katika wajibati. Au Allahumma ghfirli warhamni wahdini waafini warzuqni ni katika wajibati. Na tahiyatu ya kwanza ni katika wajibati. Na tashahudi ya kwanza vile vile ni katika wajibati. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni 8 ambayo ni katika wajibati za swala. Vile vile kuna mambo ambayo ni sunan, ni katika sunani swala. Kwa maana ndani ya swala kuna vitu vitatu. Kuna mambo ambayo ni nguzo ambayo ndio hizo 14 tumezitaja. Kuna mambo ambayo ni wajibati ambayo ndio haya mambo 8, na kuna mambo ambayo ni sunan zinapatikana ndani ya swala ambazo mtu akiziacha swala yake haiharibiki. Ni mambo ambayo ni mengi ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa hayo kuna dua ya ufunguzi wa swala. Dua ya ufunguzi wa swala ni katika sunna za swala. Na vile vile kuanza na kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, wanaelezwa wanachuoni ni katika nguzo, ni kanini, ni katika sunna za swala. Bismillahir Rahmanir Rahim vile vile ni katika sunna za swala. Na kuzidisha tasbihi badala ya kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara moja, ukizidisha zaidi ya mara moja ni katika sunna za swala. Katika rukuu na katika sijida ukizidisha subhana rabbiyal a'la zaidi ya mara moja ni katika sunna za swala. Na ukizidisha baada ya sami Allah liman hamida rabbana walakal hamdu, dua zinazofuata vile vile ni katika sunna za swala. Mil as-samawati wa mil al-ardh wa mil ma shita min shay'in ba'd, adhkari zote ni katika sunna za swala. Na vile vile vipengele vya kunyanyua mikono, Allahu akbar ni katika sunna za swala. Sami Allahu liman hamida ni katika sunna za swala ambazo mtu akiziacha swala yake ni sahihi, lakini ukizifanya malipo yanakuwa ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kuangalia sehemu ya kusujudu ni katika sunna za swala. Lakini ukiangalia pembeni ni katika mambo ambayo thawabu zako zinakwenda zinapungua. Na vile vile ile mikao tofauti tofauti ya kwenye swala wanaelezwa wanachuoni ni katika sunna za swala. Kwa maana ukitekeleza Kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, malipo yanakuwa ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni baadhi ya mambo ndugu zangu katika imani ambayo nimekusudia tukumbushane katika kipengele hiki au mada hii ya fiqhi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ilmu ya kujua swala yetu ipasavyo, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu. Pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mapungufu yanayopatikana ndani ya swala Allah atusamehe, sisi ni waja wake wadhaifu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada, Allah atufishe tukiwa ndani ya ibada, Allah atufufue siku ya kiyama tukiwa katika kundi la wafanya ibada. Kwa ya machache ninasema subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayya ala salah.